Yalo mazuri.
Hadi peponi, mkono kwa mkono, hadi peponi, nishike mkono katika kheri, tufundishane yalo mazuri.
Leo tunafanya kababu za nyama. Hapa tuna nyama ya beef ya kima ilosagwa paundi 2. Tuna mkate, tutatumia brown bread, nimetumia slice 3. Kuna kitunguu maji kimoja, kotmiri unatia kiasi unachokitaka, thomu tangawizi kijiko kimoja kikubwa cha chakula, pilipili tutatia moja, mayai mawili, chumvi unakisia mwenyewe unavyopenda, pilipili manga kijiko kimoja cha chakula na cumin powder kijiko kimoja na nusu cha chakula. Haya, sasa tunaenda kumix vitu vyetu kwenye nyama. Tatia thomu tangawizi, tutatia chumvi, tutatia pilipili manga, tutatia cumin. Hii tutaiweka pembeni kwa ajili ya kwenda kuichanganya kwa mkono. Hapa kitunguu maji natia kwenye bakuli kubwa, tunaenda kukisaga kidogo pamoja na hii pilipili moja tunaenda kuisaga, na kotmiri pia nitatia humu, tunaenda kusaga, lakini hatusagi sana, tunasaga kidogo tu kwenye food processor. Na haya mayai mawili tutaenda kutumia pia kwa ajili ya kusagia ili mchanganyiko wetu uvurugike vizuri. Kwa hiyo tutaenda kusaga. Hapa mkate tunatia kwenye maji, alafu unatia humu kwenye nyama, unauroanika kidogo, unakamua maji yote, unatia kwenye nyama. Hapa unachanganya vitu vote kwa pamoja. Huu mkate unauhakikisha umeuchanganya vizuri, usifanye madonge makubwa makubwa. Haya, tutakuja kuvuruga tena, tunaenda kusaga hivi vitu vyetu kwenye food processor. Huu mchanganyiko wetu tayari tumeshausaga wa mayai, kotmiri na kitunguu pamoja na pilipili moja,
This camera didn't catch you singing there.
tunatia humu. Sasa hivi tunavuruga. Hii chumvi nimeiweka hapa, ikiwa utaonja chumvi haijakolea utaongeza.
Hadi peponi, mkono kwa mkono, hadi peponi, nishike mkono katika kheri, tufundishane yalo mazuri.
Pilipili mbuzi ukitaka kuongeza, ukitaka ziwashe sana unafanya, unaongeza, unaweka 2, unaweka 3, sio lazima ufanye kiasi kama nilichokifanya mimi. Mimi natia pilipili mbuzi moja tu kwa sababu nafanya chutney na chutney naitia pilipili nyingi. Haya, hii sasa tunafunika, alafu tunaenda kutia ndani ya friji for 15 minutes, alafu tutaanza kufanya madonge na kuchoma. Haya, hapa tunafanya chutney. Hii ni dry coconut, imekuwa shredded, inauzwa grocery store. Kwa hiyo tunatumia hii, tunatia humo. Nimetumia 1 cup. Alafu na haya maji warm water natia humu, naiwacha kwa muda kidogo, dakika 2-3, inaroana, alafu ndo naenda kusaga pamoja na vitu vingine ambavyo ni pilipili mbuzi, embe mbichi. Embe mbichi ni kama hii hapa, Umeona, unaweza ukanunua size yoyote mwenyewe unotaka. Mimi huku napata hizi ndogo ndogo. Kwa hiyo nimetia embe mbichi, alafu na ndimu nimetumia mbili, kotmiri, chumvi unatia mwenyewe kiasi utachotaka. Kwa hiyo chumvi unakisia mwenyewe, hata ukali pia ndimu mimi natumia mbili, lakini kama upendi ukali sana utapunguza. Pilipili kama upendi iwashe sana utapunguza. Mimi nimetia pilipili 4. Haya, sasa tunaenda kuisaga chatini yetu, imeshakaa, imeshalainika vizuri. Tunaenda kusaga. Kwa hiyo tunatia vitu kabisa. Hiyo ni ndimu, hizo ni embe zetu mbichi, hiyo kotmiri, hiyo chumvi na hizi pilipili zetu. Tunaenda kuisaga.
Hadi peponi, mkono kwa mkono, hadi peponi, nishike mkono katika kheri, tufundishane yalo mazuri.
Hapa tunasaga. Hapa unaonja chumvi, unaonja ndimu, imekolea, okay, haijakolea, unaweza ukaongeza hapa hapa. Chumvi na ndimu si lazima iwe blended. Hivi hivi unaongeza. Kwa hiyo chatini yetu tayari, tutaenda kuiweka ndani ya friji. Kababu zetu tayari. Kwa hiyo cha kufanya sasa hivi tunafanya maduara. Duara unafanya size unazozitaka mwenyewe, utakazopenda mwenyewe, iwe ndogo, iwe kubwa. Haya, sasa tunaandaa kwenda kuchoma. Kababu zetu tayari, tunataka kuanza kuzichoma. Hapa tumeweka mafuta, tushapasha moto tayari, yako moto vizuri. Sasa tunaanza kutia kababu.
Mkono kwa mkono hadi peponi, nishike mkono katika kheri, tufundishane yalo mazuri. Oh, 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 kheri. Tukiungana kishikamana
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa leo tunafanya mikate ya ufuta na unga wangu huu nimepima 2.5 cups kwa kila kikombe kimoja. Kwa hiyo ukicombine unapata 5 cups. Tunatia humu vikombe vitano. Alafu hapa kuna maziwa ya unga nimetia vijiko viwili vya chakula, vijiko vikubwa vya chakula. Hapa tuna chumvi kijiko 1.5 cha chakula. Hapa tuna sukari nimetia vijiko viwili vya chakula. Na hapa kuna hamira kijiko 1 cha chakula. Lakini hii sukari naitia kwenye hamira kidogo, ili hamira yangu nikivuruga ishike vizuri, na nyingine natia unga. Haya maji ni 2 cups. Nitatia hapa kwenye hamira kidogo, alafu nivuruge. Kwa hiyo hii tutaanzia kwa kukandia. Haya ni maziwa ya unga 1 cup. Ni nazi, sorry, nazi ya unga 1 cup. Natia humu. Kwa hiyo hapa natengeneza tui la kukandia. Yale maji yetu yote nimeyamalizia humu.
Nimetia kidogo tu kwenye hamira, mengine nimetia huko. Sasa tunachanganya vitu vikavu vote. Alafu tunatia ile hamira yetu. Na haya hili tui nitatia kwanza nusu. Pia nimeweka na maji 2 cups mengine. Sasa tunatumia haya maji. Na haya ni warm water, sio maji baridi. Ukipenda unaweza ukapiga na mashine, lakini mimi nimegundua nikipiga na mashine mkate wangu unakuwa hauvimbi, na ninapenda mikate ya ufuta ivimbe. Kwa hiyo hapa utapiga kwa muda wa dakika 10, inatosha.
Ndugu yako kakosea, basi mshike mkono kwenye haki kurejea.
Kwenye haki kurejea.
Haya, huo tayari tumeshaupiga for 10 minutes. Sasa tunauacha mpaka uumuke. Kwa hiyo takriban 1 hour nitauweka ndani ya oven, lakini siwashi oven, naweka ili ipate ujoto ujoto. Umuke, alafu tutachoma. Haya, unga wetu tayari umeshaumuka, umefika mpaka juu, na sasa tunaanza kuchoma. Kwa kabla kuanza kuchoma huu unga, kwanza nitaupiga wote ushuke chini. Hapa kuna sinia na kisu hichi ambacho tutakwangulia mkate. Hapa kuna samli na hii brush tunapaka juu mkate tukisha kuupika. Na hapa kuna ufuta, huo natumia ufuta mweupe. Haya maji 2 cups nimetia na chumvi kijiko kimoja kikubwa cha chakula, na hichi ndo chuma chetu. Kwa hiyo hapa tunaanza kupika mkate sasa. Chuma kishapata moto, tunamwagia hayo maji ya chumvi kidogo. Alafu tunaanza kuweka mkate. Kwa hiyo hapo unatumia mkono wa kulia, lakini ukitia ufuta unatumia mkono wa kushoto, kwa sababu mkono wa kulia unakuwa tayari una unga na maji. Kwa hiyo hapa sasa tunatia ufuta. Haya, tunapindua. Mimi natumia hichi chuma kwa wepesi kuliko kushikilia chuma hichi. Naweka hichi ili nauweka tu hapa mkate, nafanya shughuli zangu. Kila wakati unauchungulia mkate ili usiungue. Kama huo hapo mimi tayari hapo, lakini nauacha kidogo uzidi kupata rangi. Haya, huo tayari. Kwa sasa tunaubandua. Unaubandua mpaka mwisho, alafu unautia kwenye sinia, unaupaka samli juu au mafuta, chochote unachopenda. Mikate yetu hiyo yote tayari. Sasa tunaipanga kwenye sahani kwa ajili ya kuipeleka mezani. Mikate hii unaweza ukalia chuzi, ukalia maharage, rosti, Utakachokipenda mwenyewe. Sisi leo mikate yetu tumesema tutakula na samaki wa kupaka.